Alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuweza kuiswali salatu Jumaa, na atukubalie swala yetu hii na iwe miongoni ni iwe asbabu wa kuingia katika pepo yake. Ndugu zangu Waislamu, kuna barua hapa imekuja mbele, kila mmoja anatakikana kwamba asikilize kwa makini. Inasema: Jumuiya ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu Potoa Zanzibar. Imamu wa msikiti wa Ijumaa Kivunge Mungoni, yahusu mwaliko wa sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Jumuiya ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu inapenda kukualika wewe na kuwaarifu waumini wote wa msikiti wako ya kuwa itafanya sherehe ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu mwaka wa 1444 zitakazofanyika siku ya Jumamosi, yani kesho, ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2022, yani 2022, sawa na mwezi 8 mfungo wa 4 Hijiria. Sherehe zitafanyika katika kijiji cha Potoa kuanzia saa 9 kamili. Waislamu wote wanatakiwa kushiriki kwenye zafa. Itaanzia msikiti wa Ijumaa njia jeshini kule, yani msikiti wa Ijumaa wa Mgongoni kuanzia saa 9 na kuelekea uwanja wa mpira wa skuli ya Potoa. Tunatarajia mashirikiano mema kwa kuendeleza dini yetu. Asante sana ndugu wangu Waislamu. Kabla au baada ya kusha kupata ujumbe huu wa mwaliko wa kuadhimisha sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu, natumai kila mmoja wetu amemsikiliza khatibu juu ya kile ambacho alichokizungumza na kutilia msisitizo mkubwa kwa kutuambia kwamba huu ni mwezi ni uko katika miezi mitukufu kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika surati Tauba aya ya 36, kama vile ambavyo khatibu alivyotusomea kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, kwamba hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni idadi ya miezi 12, lakini katika miezi 12 hiyo minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne mitukufu ambayo pia khatibu ametutajia mfungo pili, mfungo tatu pamoja na mfungo nne huu tuliokuwa nao sasa hivi. Kwa hiyo pia vile vile kwamba akatusisitiza khatibu ya kwamba mwaka tayari umeshamalizika na ulimalizia mfungo tatu. Kwa hiyo sasa hivi ndani ya mwezi huu wa mfungo nne tumeanza mwaka mwingine. Kwa hiyo cha msingi, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja inatakikana kwamba aifanyie kazi hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayotuambia kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kwamba zihesabuni nafsi zenu kabla ya kwamba hamjahesabiwa. Kwamba inatakikana kwamba wewe mwenyewe uanze kufanya ile tathmini, mwaka jana ulifanya kitu gani, na ndani ya mwaka huu uliokuwa nao kwamba tayari umeshaingia, inatakikana kwamba ufanye nini. Sasa ikiwa kwamba kuna mabaya uliyofanya katika mwaka uliopita, basi hakikisha kwamba ndugu yangu Muislamu, katika mwaka huu tuliokuwa nao sasa hivi, hakikisha kwamba unarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka msamaha na kutubia kutokana na yale ambayo uliyokwisha kuyafanya. Na pia vile vile ya kwamba ndugu zangu Muislamu, tuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwamba hawezi kwamba akaibadilisha nafsi ya mtu kwamba ikiwa bado kwamba yeye mwenyewe bado hajaikubalisha. Na uthibitisho hayo ametuambia katika surati Ra'd pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuambia kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akabadilisha yale yaliyokuwemo katika nafsi zenu isipokuwa kwamba nyinyi wenyewe mjikubalishe na kuweza kuibadilisha yani ile nafsi yako wewe mwenyewe.
Ikiwa kwamba unahisi kwamba hili halifai na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza, basi liache ndani ya mwaka huu tuliokuwa nao 1444, basi jambo lile kwamba inatakikana kwamba usilifanye tena. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hakikisha kwamba hasibu anfusakum, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa. Baya uliloliacha, ulilolifanya mwaka jana, basi mwaka huu usilifanye na kuendelea mbele. Na isiwe kwamba tu ndani ya miezi hii tu tuliotajiwa kwamba mitukufu ikawa ndani ya miezi mingine kwamba ikawa unafanya, hakuna. Iwe ndani ya miezi mitukufu vile vile kwamba iwe katika miezi mingine, basi hakikisha ndugu yangu Muislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi mitukufu hiyo. Na pia vile vile kwamba khatibu akatutajia kwamba kitu kingine kwamba katika mwezi huu wa mfungo 4 kuna yaumu Ashura, siku ya mwezi 10, kwamba siku hii kwamba inatakikana kwamba kwa Waislamu kuweza kuiadhimisha kwa kufunga, na siku ambayo kwamba hata Ibn Abbas pia vile vile akatutilia msisitizo kwamba wakati pale Mtume alipotangulia kuelekea Maka akawaona Mayahudi kwamba wanafunga siku hiyo, kwamba akawauliza kwa nini mnafunga, au ni nini hichi mnachokifanya, au kwa nini mnafunga siku hii? Kwamba siku hii kwamba ni zile siku ambayo waliokoka kutokana na Mayahudi pamoja na Manasara. Sasa ndipo baada ya hapo kwamba ikawa wao ndio wanafunga. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba ana ahaqu bi Musa, kwamba yeye ana haki zaidi kuliko huyo Musa, kwamba anaamrisha kwamba afunge ndani ya zile siku ya mwezi 10. Kwa maana sasa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akawataka kwamba ni lazima kwamba waweze kujitofautisha na wale Mayahudi, kwamba waweze kujitofautisha, kwamba sasa yeye moja kwa moja kwamba akawataka kwamba katika mwaka unaofuata, yani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mtume akawataka kwamba wajifunge ndani ya mwezi 9 na mwezi 10 ili uweze kupatikana ule utofauti. Sasa lakini utahamaki kwamba Mtume hakufika katika ule mwaka mwingine, Mtume tukufia akafariki. Sasa wakati lakini hapa tayari alikwisha kuamrisha, na ndio maana kwamba inatakikana kwamba utofauti tupate, lazima tufunge ndani ya mwezi 9 na mwezi 10 kuweza kujitofautisha na wale. Na sasa kwa yule ambaye atakayekuwa kwamba hakuwahi kufunga mwezi 9, basi inatakikana kwamba kama khatibu alivyotuambia kwamba atafunga mwezi 10 pamoja na mwezi 11. Kwa hiyo la msingi, ndugu zangu Waislamu, kuna ujira mkubwa utakaopatikana kama khatibu alivyotuambia kwamba tunaswali lakini kwamba yawezekana kwa pengine swala yako miaka 50 uliyoswali lakini ikawa kwamba haijakubaliwa kutokana kwa pengine kuna sharti ama nguzo unazikosea ndani yake, lakini kwa pengine tutakapoweza kufunga hapa pia pia ule ujira wetu bila shaka kwa pengine itakuwa ndiyo sababu ya kuweza kutusaidia mizani yetu ikawa nzito na kuingia katika pepo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una fayattabi'una ahsana. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.